Hautafuti mambo yake.
Yaani hautafuti mambo yake wenyewe, masilahi yake wenyewe. Upendo hautafuti masilahi yake mwenyewe. Upendo hautafuti masilahi yake ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo imekuwa hivi, sikiliza. Hebu kaa kidogo. Sikiliza. Leo imekuwa hivi. Mimi na Ima tunafanya tu, labda tumepata kitu cha biashara ambacho kinaleta hela, si ndio? Sasa kitu kile tuende tukauze ili tugawane hela. Leo dunia ilivyo, naweza nikamzunguka Ima hivi, alafu nikaenda kule nikafanya udalali au uchakachuzi, kikawa ni mko tu watu wawili, lakini kikawa kina sura nyingine. Mimi nipate faida kubwa, yeye apate faida ndogo. Kutafuta masilahi ya kwake mwenyewe au ya kwangu mwenyewe. Upendo hauko hivyo, hautafuti faida ya kwake mwenyewe. Upendo umesimama hivi, ni kama wacheza mpira. Bwana asifiwe sana. Wacheza mpira kuna walinzi, alafu kuna kiuno katikati, kuna namba 6 hapa, namba 5 hapa, kiuno katikati kwenye mpira hapa, namba 6 kushoto, namba 5 katikati hapa, mkoba, namba za katikati hapa, kiungo hapo. Wao wakilinda huku wanarudisha hapa, wakitoka hapa wanapeleka namba 11 kushoto kwenye mashambulizi, au namba 7 kulia kabisa, au namba 10, 9 katikati hapa ili kuweza kushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaguna, kwani mimi nami silikuwa ni mchezaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wote, timu wote wako kitu hiki, wako kitu kimoja wote. Na akishinda mwingine, ona wanavyomkimbilia, wanamkimbilia kweli kweli, wote wanapenda kwa aina moja. Haleluya. Mungu anahitaji tuanzie kwenye ulinzi. Amen. Haleluya. Hebu nirudi kwenye msingi. Mtoto akiwa amepaka na mavi kweli kweli, amepaka kama mafuta, anataka kuja kukudandia, unasemaje? Unasemaje? Unakimbia au unamshika? Naona tunataka kuelekea kidogo. Unakimbia unamshika? Tumepewa somo gumu, tunaomba kwamba nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Takatifu. Yaani upendo wa agape, sema upendo wa agape. Upendo wa agape, rudia tena. Unampenda mtu pasipo sababu yoyote. Pengine hakutendei vizuri, hakutendei mema. Ni kama mtoto aliyekuja na mavi, ni kama mtoto aliyepaka mavi anakuja kwako, alafu yule anayekufanyia mabaya, alafu ndio anakuja kwako, anahitaji umsaidie. Yule ambaye umeweka ndani mwako vitu vingi amekuudhi, anakuja kwako msaidie. Unamjibuje? Eti unamjibuje wewe? Utamwambia bwana tulipishana juzi, tulipishana wiki iliyopita, tusijuane, kila mtu ajue yake bwana. Kila mtu ajue yake bwana. Amen. Angalia neno la Yesu. Yesu wale ambao waliyemuua ilipofikia mahali. Haleluya. Hebu nyosha mkono mna haleluya. Sema upendo wa agape. Yaani upendo wa agape ni kama mjinga mjinga fulani, mtu asiyekumbuka mambo, asiyeelewa. Yaani kama mjinga mjinga fulani. Yaani ni kama mtu aliyepungukiwa fulani hivi. Ni kama mtu hana hesabu vizuri, hana malengo. Yaani ni kama ujinga ujinga fulani haueleweki eleweki hivi. Amen. Nenda hapo kwenye mstari wa 5. Mstari wa 5 unasemaje?
5 nasema ukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Ndio, endelea hapo hapo lisoma. Tenda mstari wa 6.
6 nasema haufurahii udhalimu.
Upendo haufurahii kabisa udhalimu au dhambi. Ukiona una rafiki yako anafanya dhambi, unajua njia zake zote na namba za simu umemtunzia wewe za kukutana na wanaume, umezitunza wewe, anakuja kwako, nawe ni mlokole, Unafurahia udhalimu, wewe ni mpagani. Kuanzia leo tu. Ukiona rafiki yako ni mzinzi lakini namba anaficha kwako, kuna anaficha namba kwako, wewe ni mpagani hivyo hivyo. Endelea kusoma hapo.
Anasema bali ufurahi pamoja na kweli,
Unafurahi pamoja na kweli. Endelea.
huvumilia yote,
Huvumilia yote, huamini yote, agape hiyo, hutumaini yote, ustahimili yote.
huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Yaani haya ukiyashika yamekaa haya, huwezi kuwa mtu mwenye akili. Lazima uwe ujinga ujinga fulani uwepo tu. Yaani uwe kama ueleweki eleweki hivi. Huu mtu wa namna gani? Huyo mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wa stoji. Hebu tusome hapa tuone watu wawili walikuwa na upendo wa stoji. Tunaenda mwishoni. Watu hawa wanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa kwanza. Hawa walikuwa na upendo wa stoji. Huu upendo nao huu ni mbaya. Kwa sababu gani? Ni upendo wa ndoa, lakini ni ule ambao unaelekea mpaka kufuta kabisa mambo ya kimungu. Walipopatana kanisani na walivyofanya ni tofauti kabisa. Walifanya tofauti na hivi ambavyo walipatana kanisani. Watu wawili hawa, na ukaleta mauaji makubwa. Angalia wewe una upendo namna gani katika maisha yako. Lazima uchunguze una upendo namna gani. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:1 anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndio. Ndio.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Stoji hiyo.
7.
Ndio.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia.
Mchelewa ibada huyo, masaa 3 watu wamechimba kaburi, wamemzika Anania, halafu Safira ndio anakuja, fanyeje? Ndio anakuja mchelewa ibada. Muulize jirani yako, mwambie wewe usiwe mtu wa kuchelewa ibada, mengine yatakukosa. Endelea.
Anasema naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Hana habari si amechelewa.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Ndio. Ndio.
Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo.
Wamepatana huko ndani yetu, wamepatana. Tumeuza hapa 200,000. Tuseme laki, lakini lingine tufiche. Sawa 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 sawa. Twende tukawaambie kule wakuu. Twende, twende.
9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Ndio. Wakapatana pamoja. Hii stoji.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni.
Miguu vumbi. Angalia miguu ina vumbi. Angalia miguu yao ina vumbi. Miguu yote ina vumbi. Wametoka kumzika mume wake. Hebu malizia hapo.
Anasema nao watakuchukua nje wewe nawe.
Sema na wewe watakuchukua.
Na wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliposikia hayo akafanyeje? Akaanguka akafa hapo hapo. Huu ni upendo ambao unasababisha watu wakapata.